Hello. Happy Mother's Day to all mothers. Wewe ni mama, pengine leo hujapata mtu wa kukuwish happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Feel appreciated, feel loved. Huh? Wewe ukiwa mama, wewe ni mtu wa maana sana. Maana kama si mama, hakuna mtu angekuwa hii duniani. Mothers multiplies. So tunazaana. Hmm? Tuko pamoja, tunazaana wamama. Ha? Kwa hivyo women. Kwa hivyo kama wewe ni mama, hujapata mtu wa kukuwish happy mothers, nachukua hiyo opportunity kukuwish happy Mother's Day. Maana kuwa mama inatufundisha mambo mingi sana. Na inatufundisha jinsi ya kukaa ngumu, niweke hivyo. Kwa sababu ukiwa mama, kitu ya kwanza unakuwa mtu mpatient. Hao watoto usipokuwa patient, sijui utawafanyia nini. Kwa hivyo kitu ya kwanza unafundishwa kuwa mpatient. Kitu ya pili unafundishwa kuwa loving, mtu wa upendo. Yaani unakuwa na upendo mwingi sana. Ni percentage kidogo sana ya wamama hawananga hiyo upendo. Wamama I think wanakuwa na extra upendo, extra. I mean extra love. Hey, leo kizungu imekuwa mingi sababu ni siku ya wamama. Anyway, kitu ya tatu, wamama yaani tunakuwa na ile roho ya kuwa roho juu. Ha? So hakuna kitu inakupressure, hakuna kitu inakushtua kwa sababu ile umepitia ni kitu ngumu sana. We imagine miezi 9. 9. Ha. Umebeba kamtu ndani yako. Nguo zinakukataa. Food unakataa. Si food inakukataa, wewe unaikataa. Ha? Mara oh unataka maji, mara oh unataka sijui nini. Mara, yani vitu zenye zingine hata kuna mara unataka ndimu. Ikiwa peke yake, surely wamama. Anyway, kama uko na mbabas, Na leo hajakuambia happy Mother's Day. Ah, nitamuona kando. Nitakuongelelea. Imagine huyu msichana ulimtoa kwao akajisacrifice ndiye akuwe mama, akakuzalia. Mwisho happy Mothers. Anyway, mimi napikia mbabazi wangu ile kitu anataka, maana aliniwish happy Mother's Day, kujitolea kumpea watoto. Anyway, bye. Nawapenda. Pia wababas tunawapenda. We love you. Mwah, mwah, mwah. Bye. See you next time. We love you. Hana nampikia. Ikiiva nitawaitia. Sawa? Bye.